Mahakama ya Saudi Arabia imeamuru mfanyakazi wa ndani kutoka nchini Uganda, Judith Nakintu, aliyepoteza figo yake ya kulia katika mazingira ya kutatanisha akiwa katika hospitali ya King Fahd mjini Jeddah, alipwe fidia shilingi milioni 270 za Uganda, kwa Kitanzania ni takribani shilingi milioni 165. Judith mwenye miaka 38 aliingia matatani baada ya kuajiriwa na kampuni ya Nile Treasure Gate yenye makao yake makuu Kiwatule, Uganda, kama kijakazi na kupelekwa Jeddah, Saudi Arabia kufanya kazi za ndani. Kwa mujibu wa gazeti la The Observer la nchini Uganda lililochapisha taarifa ya hukumu hiyo, mwajiri wa Judith Saadi Dafa, Mohamed Al-Asmar, atalazimika kulipa fidia hiyo kwa mwathiriwa huyo. Mahakama ya Saudi Arabia ikiongozwa na Ibrahim Mohamed Hamud Al-Mahian ilimtia hatiani Dhafa kwa kusababisha ajali kwa maslahi binafsi ya Judith kujeruhiwa na baadaye kupoteza figo yake katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mujibu wa taarifa ya Januari 30 katika gazeti la New Vision la Uganda, Judith aliajiriwa mwaka 2019 na kampuni ya Nile Treasure Gate kama mfanyakazi wa nyumbani. Mama huyo mwenye watoto watano aliona kuwa hiyo ingekuwa njia sahihi ya kujiingizia kipato ili kutunza watoto wake baada ya kutengana na mumewe. Alisafiri kwa ndege kutoka Uganda hadi Jeddah Disemba 12 mwaka 2019 kwa ajili ya kutumikia ajira hiyo ambayo baadaye ilimletea madhara. Hata hivyo, kwa mujibu wa gazeti la New Vision, baada ya miezi miwili kazini alipotiwa kupata ajali, ingawa hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu ajali hiyo. Kaka wa mama huyo Robert Kadichi alinukuliwa na gazeti la New Vision akisema mwanzoni dada yake alikuwa na utaratibu wa kuwasiliana na familia yake kila mara, ila baadaye alikuwa kimya ghafla. Hata hivyo, juhudi za familia hiyo kuendelea kuwasiliana na Judith hazikuzaa matunda hadi ilipofika Oktoba 30 mwaka jana, walipopata taarifa kutoka kwa kampuni ya Nile iliyomtafutia kazi kwamba ndugu yao angewasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe kutoka Saudi Arabia. Katika taarifa Februari 16 mwaka 2022 kwenye gazeti la The Observer la Uganda, ilieleza wakili wa kampuni ya Nile Atanasi Nsubuga alisema Judith alipata ajali Machi 2020 ikiwa ni miezi minne baada ya kuondoka Uganda. Nsubuga alieleza tangu wakati huo walikuwa wakifuatilia swala hilo na hata kumstaki Dhafa ili amlipe fidia mama huyo hadi mahakama ilipotoa uamuzi Januari 30 mwaka 2022 wa kuamuru mwathirika huyo alipwe fidia shilingi milioni 165 mbali na gharama za kisheria. Judith alisema anachokumbuka ni kwamba alipelekwa hospitalini na bosi wake ambaye alimtaka apate chanjo ya Uviko 19. Alidai alipoteza fahamu na kuzinduka baadaye huku akikuta makovu katika tumbo lake ambayo hajui alitokaje. Wachambuzi wa masuala ya haki za binadamu nchini Uganda wanapata wasiwasi kuhusu soko la sasa juu ya kuuza viungo vya binadamu na usafirishaji haramu wa viungo ikiwamo figo za binadamu, wakidai kesi ya Judith ni miongoni mwa nyingine nyingi ambazo zipo na haziripotiwi. Nikusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu hii ya kijamii ili kuelewa ni kipi ambacho kitafuata juu ya haya yote kutoka kwa Judith. Mimi naitwa Saidi Gadison Saidi.